Diamond Platnumz. Ni watu watajiuliza maswali mengi, kwa nini umeamua kufanya vile.
Well, unajua hamna kitu kizuri kama kujua nafasi yako. You understand? Kujua nafasi yako kwenye nchi ni kitu kizuri sana. So unaona kabisa ni mtu ambaye anajua nafasi yake, kwamba anajua kwamba amefanya hichi, amefanya hichi. Alifanya pakawa msanii anaitwa huyu, msanii anaitwa huyu. Umeona bana, mwenyewe anajua. Na ndio maana alipokuja kwenye swala la tuzo kutaka kushiriki. So it means kwamba he deserve better. So of course serikali nipongeze sana kwa kutengeneza tuzo ya heshima kumpatia yeye pamoja na kina Bi Kidude. I don't want to say this, sisemi hapa kwa sababu labda kuna waandishi wa habari, lakini inawezekana bila yeye msingenifahamu mimi. You understand? Even though yeye kuna watu walimfanya akawa yeye, lakini I'm talking about me and him, our situation. So we are families. Unajua hizi tuzo zinaenda mbali sana, you understand? So zinaenda mataifa nje wanaangalia. So hata watu wa mataifa nje wakiona hivyo, like we win the award and we dedicate each other is very good, you understand? Unaona kabisa kwamba okay, Tanzania music industry is growing up, alafu pia wana ushirikiano, wanapendana. Mitafaruku kaongea nini kafanya hivi, muda mwingine inakuwa ni kuchangamsha gang tu. So kishaona kabisa kwamba hii sio level yake, umeona bana, na mwenyewe ametambua kabisa kwamba I think I deserve more than this, you understand? Amejitoa kwenye tuzo, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya sisi kuto ku appreciate uwepo wake ambapo alikuwa wakati anashindania, wakati ambao alikuwepo kwenye music industry ya Tanzania kabla hajaamua kufunga virago kwenda kushindana na Wanigeria au watu wengine wa mataifa mengine. So ile tuzo ni kama we wish him all the best. Umeona bana, mawazo yake ni mazuri na ni makubwa. Of course wasanii wengine walikuwa bado labda hawajaanza, hawajawaza hicho kitu. So as taifa, let's wish him all the best. Lakini na watu wengine ambao wamepata tuzo za heshima, ukiangalia pale kama alivyo marehemu Ruge amefariki, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, amsaidie. Lakini pia Bi Kidude pia naye hatuko naye if I'm not mistake, I'm not really sure about it, correct me if I'm wrong. Lakini pia tunamwombea kama yuko mzima, basi inshallah Mwenyezi Mungu amjalie uzima, lakini pia kama ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amjalie. So na hata yeye bro ambaye ameamua kuvuka mipaka kwenda kupigania tuzo za nje, kuachana hizi za Kitanzania ambazo kwa namna moja ama nyingine ana sababu zake za kimsingi, we need to respect that. So we wish him all the best. That's why nikadedicate tuzo kwake, ikampe moyo na nguvu wa kwenda kupambana zaidi tuzo za Tanzania, akiwa anaamini kabisa kuna watu wengine hapa Tanzania wanazichukua hizo tuzo wamewaacha. Yeah.
Na pia next project tutarajie lini? Wimbo mpya.
Well, it's very soon kwa sababu nimetoa High School, lakini pia nimetoa Bakhresa. Bakhresa is the most streamed wimbo katika nyimbo zote ambazo zimetoka March, lakini pia ukija kwenye February kuna Mwaka Wangu, umeona bana, kwenye March hapo kuna Umoyo, lakini pia kuna Woman Januari huko, so project zipo nyingi and right now I need is just you guys to support Konde Music as artist. Kia imetoa EP yake, Ibra ametoa nyimbo yake mpya, Rara, Angela as well na Shurala, na nashukuru sana na nitoe tu wito kwa waandishi wa habari, whatever happened here, it's about Tanzania music industry. Tunajaribu kushape muziki wetu kama nilivyosema, I can see wenzetu ambao wameendelea, kuna vitu vingi sana wanatuzidi, so when it's come to national things tushirikiane kwa pamoja. Makosa yetu tuyafumbe sisi wenyewe, umeona bana, tuweke kwa pana na maisha mengine yaendelee. Kwa mfano, kuna swali nilionaga hapa kati, kuna nikupe tu mfano, kulikuwa na discussion kubwa sana ilitokea kwamba kwa nini Damian Soul anawekwa kwenye kipengele cha upcoming artist, umeona bana. Hiyo ni of course kura za watu wengi sasa kasema kwamba deserve, lakini huwezi jua wanatumia vigezo gani watu awards, umeona bana. Kwa mfano mimi ukiniuliza hapa kwamba kwa nini Teacher haijawa song of the year, nitakwambia kwamba wao wana vigezo vyao, lakini what we see here, tunatengeneza foundation ya Tanzania Music Award. So it doesn't matter how pain it's gonna cost as long as kwamba tunatengeneza kitu ambacho kitaenda kutengeneza faraja ya watu wengi. So let's care about it, you understand? Ukianza kutia doubt ili kwa hivi Damian Soul atakiwa awe hapa, sio awe hivi, ni kama kutia doubt. So let's move, tushirikiane na serikali, lakini pia hivyo vitu vya migogoro migogoro vinapelekeaga baadaye wadau na watu ambao wanashiriki katika hivyo vitu kuwezesha, kwa sababu umeona hapa kile ambacho kimetokea bila serikali yetu ya awamu ya sita kusema kwamba okay, let's do the award, we wanna sponsor that, tusingeweza kukusanyika hapa leo. So serikali pia inakuwa inalinda heshima yake na kuna misingi yake pia. So nina imani kabisa sehemu ikiwa na migogoro migogoro mingi, mara huyu amefanya hivi, kwa mfano issue ya juzi hapa ya shirikisho la sanaa, umeona bana. Of course mi siwezi kumlaumu Steve, siwezi kuwalaumu kaka zangu ambao wana uchungu wa muziki wa Tanzania miaka mingi, inawezekana wamehaswa sana, hawajapata riziki ambazo kama tunazipata sisi sasa hivi, lakini I just feel like that was wrong movement for the game. Umeona bana, in general game as game. Kwa sababu kama kungeona makosa, kama ungeona bwana huyu msemaji labda astahili au hana vigezo hivi, of course inawezekana akawa hana, lakini haikutakiwa kutolewa kinoma noma.
I don't know if I'm wrong or right kuzungumza hicho kwa sababu mimi ni msanii mgeni tu kwenye game, lakini I'm just trying to see this situation in another angle. Inawezekana mtu mwingine akawa na IQ amesoma, labda akataka kuitumia hiyo kwamba kuonyesha, unajua kabisa serikali yetu sasa hivi iko karibu sana, inafuatilia hayo mambo, migogoro inavyotokea, kwa sababu imeweka jicho. Akataka kuonyesha in public kwamba I have like an IQ, like I can overthink, umeona bana, watu wengine waone. Of course inaweza kasaidia, lakini nadhani in private ingeweza kusaidia zaidi, na hata yule mtu ambaye unataka aone, akiona in private anaweza akakuheshimu mara mia zaidi kuliko akiona in public. Siwezi sitaki kwenda sana deep in Steve Nyerere kwa sababu I don't know about it, kwa sababu hata hilo shirikisho, of course I don't wanna say lie, nilijua baada ya kumsikia Nyerere anasema bana, mimi mtangazaji, mimi ni msemaji wa shirikisho la wasanii Tanzania. I didn't know about it before, I don't wanna lie. So all in all, wote tunajenga nyumba moja, so tujikumbushe tu kushtuana mara kwa mara, kuwa makini hivyo vitu, sababu hizo vurugu maneno vinaweza kafanya wadau kusita kuwekeza, au hata taasisi kama mama yetu Mama Samia ambaye tunamtaja kila siku za Mungu, mama yetu, mama anaupiga mwingi, mama anafanya hivi. Yeye akiona pia kuna migogoro migogoro mingi hawezi hata kuweka brand yake. Imagine anajua kabisa kwamba kuna watu wana beef, alafu miende pale leo Karim J pale kwenye tuzo zao, au akianza kurushiana vyupa mbele yangu itakuwaje? Sio kama umeelewa eh? Imagine huyu na huyu hawazungumzi. Mimi niende nikazi, nilikuwa natamani kweli niende nikazindoze tuzo za muziki Tanzania. Lakini wasanii wenyewe bana haeleweki. Mara wamegombana, mara wamefanya hivi. Kwanza kachili zake Ikulu na shughuli yenu mkaendelea nayo. Lakini ikiwa kuko shwari, matatizo yakitokea, ma brothers wanasolve wenyewe chini kwa chini. Bwana Steve, sikiza bwana, ndugu yangu, tunajua kiasi gani unapambana, lakini hiki tunahitaji mtu mwenye IQ kubwa zaidi. So let's tumwache, tumweke mtu mwingine, let's do next time, inge make sense zaidi. Umeona bana, kuwa na haja ya kwenda public kuzungumza hivi kuzungumza hivi. Lakini by the way, kama nilivyosema, sisi wote tutajenga nyumba moja, na mimi next time ikitokea viongozi wangu, kaka zangu wana IQ kubwa sana kunizidi, they're gonna handle that in private, yeah.
Na pia Harmonize unazungumzia kuhusiana na chat.
Oya wajomba, sisi tunahitaji njia, sio unakuja kukaa kati hapa. Tunahitaji njia. Hii njia ndio muhimu.
Ona si watu wana habari.
Oya hapa tunahitaji njia sasa. Tunakaa upande
Oh, mnasikia?
Njia.
Tembea.